Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Madiwani wa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga wametaka kutendeka haki katika kutatua kesi za watuhumiwa ambao wanatajwa kufanya mapenzi na wanafunzi ili kuweza kukomesha tabia hiyo. Wakichangia kwenye kikao cha baraza la madiwani lililofanyika Agosti 29, madiwani hao walitaka ufafanuzi kuhusu wapi imeishia kesi ya baadhi ya walimu ambao wanatuhumiwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanafunzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa uzito wa jambo hili, jambo hili haliko mahakamani na hakuna kesi yote iliyofunguliwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili linasikitisha kwa sababu laiti kama angekuwa ni mtoto wa kiongozi yote kwenye halmashauri, jambo hili lingechukuliwa kwa uzito mkubwa. Lakini wakati tukipata majibu kwamba kesi iko polisi, walimu hawa wamehamishiwa kwenye vituo mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba kupata ufafanuzi wa jambo hili, na bahati mbaya ama bahati nzuri sana taarifa ya TSC imeshatoka. Nilitarajia tuione hapa ili na sisi tujiridhishe na tuone majibu ambayo wametoa TSC.
Hapa kwenye hoja ya kwamba kesi imeshafunguliwa, imeshapelekwa, iko polisi kwa ajili ya kupelekwa mahakamani. Hapa tumedanganywa kwenye maandishi, ndicho ninachokiona mimi hapa pana tatizo. Kwa hiyo tuwekwe sawa hapa, kwa sababu ni kweli mtu anaweza akatuhumiwa, lakini kumbe kaonewa tu, kabambikiwa tu. Sasa hichi kwenye maandishi hapa pakoje?
Akifafanua swala hilo, mkurugenzi halmashauri ya mji wa Handeni Kenneth Haule anasema
tuhuma za walimu, baadhi ya walimu kufanya mapenzi na wanafunzi, na tulichukua hatua stahiki. Lilikuja ofisini kwangu na mimi baada ya kuliangalia lile nikawapelekea mamlaka ya nidhamu TSC. Walifanya uchunguzi wao, swala lile walilihitimisha. Kilicholeta kwangu hawana hatia. Kweli nimewapangia vituo vya kazi baada ya kugundulika kwamba hawana hatia. Ina maana wale wahusika walifanya kazi kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo tusiwezi kuendelea kushinikiza kwamba wana hatia wakati hawana hatia. Kwa hiyo wanaoweza kusema wana hatia ni kile chombo kilichoundwa kwa ajili ya kusimamia maadili ya watumishi walimu.
Aidha, mwenyekiti halmashauri ya mji wa Handeni Twaha Mgaya amewataka viongozi wa tarafa, kata, mitaa kuhakikisha wanashughulikia kesi hizo ipasavyo bila kufanya upendeleo.
Lakini kuna baadhi wanashirikiana na wale wahalifu kuzimaliza zile kesi kule kule chini ili zisije juu. Lakini zile hatua ambazo nyewe mnapaswa kuzichukua, mkikaa mkazichukua alafu mkapeleka kwenye mamlaka nyingine, hiyo mamlaka kama ya kutimiza wajibu wake, ila nyewe tayari mmeshafanyaje? Mmetimiza ule wajibu, na lile dosari limetoka kwenye eneo lenu limehamia kwenye eneo la mtu mwingine.
Katika baraza hilo pia kumefanyika uchaguzi wa kamati mbalimbali ikiwemo makamu mwenyekiti, ambapo Esther Kida ameendelea kushika nafasi hiyo kwa kupita bila kupingwa, huku watumishi kadhaa wakipandishwa vyeo pia kuthibitishwa.
Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.